Nasaha yangu ni siku ambazo wingi ambao si katika watu wa ilmu waleta fawda na fujo katika masiku haya, wala ahlul ilm hawana fujo kama hili. Ahlul ilm hubainisha lile la haki na lile ambalo limewarajihikia, na ikiwa mtu atafuata basi afuate, na ikiwa ataona vingine afuate, wala asimpinge mwingine mwenye kuona amekhalifu rai. Hani masala ya kifiqhi wala si masala ya ki'tiqad, kurushana katika nyanja na vipote ambavyo ma anzala Allahu biha min sultan. Ibadallah, kwa tarehe za muandamo wa Kenya sisi tunaona biidhnillah kwamba leo ni tarehe 8 na yaumu Arafa, siku ya tarehe 9 ni siku ya Jumamosi. Na kwa wale ambao wataona wao watafuata mahujjaj vile watakavyokuwa, hata kama tarehe ya kwao imekhtalifiana na tarehe ya kule, fabiha wa ni'ma, basi wafuate, wala hakuna ugomvi kwenye hilo. Lakini kwa tarehe yetu yaumu Arafa ni siku ya Jumamosi, na wale waliofunga siku ya leo wakijua ama wakiitakidi kwamba ni siku ya Arafa, taqabbala Allahu siyamakum wa taqabbala Allahu a'malakum. Na sisi biidhnillah leo twafunga kwa kuwa ni ayyam al-ashr ama zile siku 9, na kesho tutafunga kwa kuwa ni yaumu Arafa, siku ya Jumamosi, kwa muandamo wa tarehe ya Kenya na kumfuata kiongozi, kwa sababu tuitakidi hii ni aslun min usuli ahli sunnati wal jamaa, kumfuata kiongozi, jambo ambalo takuwa si la maasiya. Na masala haya ni masala ya kifiqhi na aimma wamelizungumza, wala na salafun fi dhalika walillahi alhamd. Kwa hiyo biidhnillahi ta'ala sisi tutaswali Jumapili katika uwanja wa Cobra. Wallahu almusta'an wa alayhi tuqlan. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.